Mimi naitwa Singo Kigaila Benson, ni naibu katibu mkuu wa Chadema upande wa bara Tanganyika. Mimi niko hapa toka jana usiku, nilitokea Kilimanjaro na wenzangu wanatokea Dar es Salaam, wako njiani. Kinachoendelea hapa, kwanza mwili wa marehemu Ali Mohamed Kibao ulifika hapa nyumbani kwake jana saa 6 usiku kutokea Dar es Salaam. Na sasa hivi ambacho tunasubiri ni wakati ufike kwa mujibu wa ratiba ambao tunategemea kwamba kisomo kitaanza saa 5. Wamesema kinaweza kuwahi kidogo, lakini kwa ratiba tuliyokubaliana ni kwamba kianze saa 5 asubuhi hii. Na tunategemea kisomo kichukue kama nusu saa. Baada ya hapo kutakuwa sasa na salamu mbalimbali ambazo nazo zinakusudiwa zichukue nusu saa, zitafikia saa 6. Kuanzia saa 6 mpaka 6:40 tunategemea kuwe na chakula kwa waombolezaji wote. Baada ya saa 6:40 tunategemea kuanza kwenda msikitini kwa ajili ya sala ya mchana. Tutaondoka hapa mpaka msikitini tutaanza swala ya msikitini kuanzia saa 7 mchana mpaka itakwenda mpaka saa 7:30, na saa 7:30 tutaelekea kijijini kwake kwa ajili ya maziko. Kwa hiyo ndio ratiba kwa ujumla. Viongozi wa chama chetu Chadema, mwenyekiti wa chama ndio anaongoza timu ya chama ambayo inakuja, na ndio maana mimi nimetangulia. Anakuja katibu mkuu, wanakuja wajumbe wa kamati kuu, anakuja mwenyekiti wa kanda ya kaskazini Godbless Lema, na wajumbe wengine wa kamati kuu na wajumbe wa secretariat. Wanakuja wote, wako njiani, nimeongea nao, wameshavuka nani mkata, wengine wako Segera, kwa wanakuja muda si mrefu watafika hapa. Nadhani ndani ya nusu saa watakuwa wameshaingia tayari. Lakini pia tumeambiwa kwa upande wa serikali anakuja waziri wa mambo ya ndani, kwa nilivyotaarifiwa na meya wa jiji la Tanga, tulikuwa naye pamoja na shehe, wakaniambia kwa upande wa serikali anakuja waziri wa mambo ya ndani, lakini pia atakuwepo mkuu wa mkoa wa Tanga na atakuwepo mkuu wa wilaya ya Tanga na meya wa jiji la Tanga. Na kwa upande wa ACT Wazalendo nimeambiwa anakuja Zitto Kabwe, na naamini kwa upande wa CUF niliambiwa kuna viongozi wanakuja, sijapata viongozi wa CUF waniambie ni viongozi gani watakuja. Kwa hiyo kuna viongozi wa vyama wanakuja, vyama mbalimbali kwa ajili ya kuja kuungana nasi, na viongozi wa serikali wanakuja. Kwa hiyo lakini sisi kama wafiwa namba 2, kwa sababu Ally Kibao alikuwa na familia mbili. Familia ya kwanza ni familia yake ya damu, ya ndugu zake, watoto wake, mke wake. Lakini familia yake ya pili ni Chadema, ambako ametumikia kwa muda mrefu na alikuwa kiongozi wa ngazi ya juu kabisa kwenye chama. Kwa hiyo Chadema ni wafiwa namba 2. Kwa tuko hapa na ndio tumekaa na familia, tumekubaliana kwamba sisi tutaongoza hiyo ratiba ya maziko ya Ali Mohamed Kibao.
Msiba huu umetufikirisha sana kama mkoa. Ni msiba ambao umeturudisha nyuma miaka 7 iliyopita. Tumepitia kwa maumivu makubwa na leo kwa mara nyingine tena umeturudisha kwa maumivu makubwa. Mimi nitoe wito kwa nafasi yangu kama mwenyekiti wa Chadema mkoa wa Tanga. Rais ametangaza kwamba iundwe tume na wahalifu wapatikane. Mimi nashauri kama mwenyekiti, ningetamani viongozi pia wasikubaliane na kuundwa kwa chombo cha ndani kuchunguza uhalifu ambao umetokea, kwa sababu kama magari yanayosadikiwa ni ya serikali ndio aliweza kublock basi wakamchukua, sasa inawezekana vipi watumie vyombo hivyo hivyo kuchunguza? Mimi nilikuwa natamani na shauri Rais aunde tume ya majaji na ya waandishi au kutoke vyombo vya kimataifa kuja kuchunguza, kwa sababu sasa imekuwa Tanzania sio mahali salama pa kuishi, na sisi hatujui kesho yetu, sababu wako watu mbalimbali wametekwa, hatujapata majibu. Sasa pamoja kwamba amesema tume iundwe, tume iundwe na vyombo maalum, sio polisi, kwa sababu kama wao ndo watuhumiwa, hiyo tume unayoiunda polisi wanawezaje kuleta?
Kwa majina mimi ninaitwa Omar Shemazunde, ni mkazi wa jiji la Tanga. Kwa kweli kutokana na msiba huu tumeguswa kama wananchi, kwa sababu hawa viongozi wengi wa upinzani wanatuzungumzia sana sisi.
Hali ngumu ya maisha, wao ndio wanaotukumbusha kwamba hali ya maisha ni ngumu. Wao ndio wanaotuambia shuleni hakuna uadilifu. Hao ndio wanaotuambia mahospitalini bila kulipa pesa. Leo hawa watu ambao wanatuzungumzia sisi wanaamua kuondolewa kwa staili hii, kwa kweli inauma. Na mbaya zaidi, huyu mtu amechukuliwa kwenye kadamnasi, kwenye gari anashushwa, halafu watu wanasema hatujui. Hii inauma kwa sisi, na tunaishi kwa hofu hata sisi wananchi. Kama watu wakubwa kama hawa wanafanyiwa hivyo, na sisi wananchi wa kawaida tutaishi vipi katika nchi yetu hii? Nchi imekuwa ya hatari sana, tunaogopa. Yaani tumekuwa na wasiwasi mpaka hata wa kutembea. Kama viongozi wakubwa wanafanywa hivi, sisi raia nani atatulinda? Kikweli inauma sana, imetuumiza sana ndugu zangu.